Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumtakia rahma. Ndugu zangu, amepokea Abu Daud kwenye sunani yake na Imam Ahmad kwenye Musnad hadithi kutokana na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema siku ya masiku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimsikia mtu akisema maneno, Mtume akayapenda yale maneno, uzuri wa maneno ya yule mtu. Kisha Mtume akamwambia bishara na shahada isiyokuwa na mashaka ndani yake, akamwambia akhadhna fa'laka min fik, tumechukua, tumejua uzuri uliomo ndani ya nafsi yako kutokana na mdomo wako. Ndugu zangu, wanadamu wameumbiwa kupenda maneno mazuri, kusikia maneno ya kheri. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala amewaekea malipo siku ya mwisho ndani au miongoni mwa neema ambazo Allah atatuneemesha biidhnillah ndani ya pepo yake. Allah anasema kwenye mwisho wa suratul Naba, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba. Inna lilmuttaqina mafaza, waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala wamefaulu. Hadaiqa wa a'naba, mabustani watayapata ndani ya pepo, na a'naba, na mazabibu. Hadaiqa wa a'naba wa ka'san dihaqa, na glasi zilizojaa vinywaji. Wa kawaiba atraba, na hurul ain ambao age yao ni mabarobaro, mabinti wazuri. La yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Pigia mstari hapa, hawatosikia upuuzi wala hawatosikia uongo. Allah amewapa neema ya chakula, neema ya macho, neema ya utupu, kisha akawapa neema ya masikio kusikia yalikuwa mema. Hivyo mwanadamu unatakiwa uwe hasa muslim mwenye maneno mazuri, mwenye dhana nzuri kwa mwenzio, hasa dhana nzuri kwako wewe na kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye Sahihain, baada ya kutokea ghazwa, vita, wale mateka miongoni mwao walikuwa ni mwanamama. Huyu mwanamama alikuwa kila akimwona mtoto yuko vitani, yeye ni mateka, anamchukua yule mtoto, thumma alsaqathu bibatniha wa arda'athu, anamchukua yule mtoto kisha anamgandisha na tumbo lake na kumnyonyesha. Kila mtoto akipita anamkamata, anamnyonyesha. Yupo vita vimekwisha na wao ni mateka. Mtume kama ilivyokuwa katika hadi yake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume anawapigia mfano masahaba zake ili aweze kuwakaribishia mithali na mfano. Anawaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnaona ubinadamu huu, huruma iliyojaa katika kitendo hichi. Je, mnadhani huyu mwanamama anaweza akawatupa hawa watoto katika shimo la moto? Wale haraka masahaba wakasema haiwezekani, kwa ile huruma ambayo imewavuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye huruma kushinda huyu mama kwa hawa watoto. Allah ni mwingi wa rehma na mwingi wa huruma kwako, lakini dhana yako ya Mwenyezi Mungu ndivyo Allah anavyokupeleka. Hadith Qudsi kwenye Sahihaini, Allah anasema ana inda dhanni abdi bi, Mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mimi nipo katika dhana ya mja wangu. Ukimdhania Allah khairi utakuta khairi, ukimdhania Allah shari hatonipa, Allah ataniadhibu, utaikuta hivyo hivyo.
Ni dhana yako. Na hadithi inasema ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu. Allah hajasema nipo katika dhana nzuri. Maanake ukidhania vyema Allah atakupa njema, ukidhania shari utakuta shari, wal iyadhu billah. Anasema siku ya masiku Abdullah ibn Mubarak amemkuta Sufyan ath-Thauri yupo Arafa, nyakati ambayo Allah anashuka na anawasamehe watu madhambi yote. Anamkuta Sufyan ath-Thauri jathin wa ainahu tadhrifan, anamkuta amepiga magoti, machozi yanatiririka katika macho yake. Sufyan ath-Thauri anamwambia Abdullah ibn Mubarak, unafahamu nani aliyepata hasara? Abdullah ibn Mubarak anasema hapana. Sufyan ath-Thauri anasema aliyepata hasara yule anayedhania ya kwamba Allah hatomsamehe madhambi yake. Allah ni mwingi wa msamaha. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Allah anamwambia mtume wake, waeleze ya kuwa mimi ni mwingi wa msamaha upande wa kulia, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, upande wa kushoto adhabu yangu ni kali. Usiegemee upande wa kulia ukasahau kuna adhabu, wala usiegemee upande wa kushoto ukasahau kuna rehma ya Mwenyezi Mungu, bali iwe silaha na ngao kwako. Al-khawfu ma'a ar-raja, ndio aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Hofu unamhofia Allah, pia unataraji khairi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fundisho ya kuwa na dhana njema kwa Mola wao imetimia kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyullah Ibrahim Al-Khalil, kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wake wakiwemo baba yake mzazi wanamchoma moto na kumkusanyia kuni. Unasema wanazuoni wa tafsiri walikuwa wakimkusanyia kuni ya mwezi mzima kwa ajili ya kumchoma Nabiullah Ibrahim. Mpaka mgonjwa alikuwa akiweka nidhiri, nikipona nitatafuta kuni nichangie katika moto wa kumchoma Ibrahim. Mwanamama, kuni zimeisha, mwanamama anajifunza kushona ili apate pesa akanunue kuni kwa ajili ya kumchoma Nabiullah Ibrahim. Dunia nzima, kijiji kizima, amekuwa katika kijiji hichi, wote wanataka kumchoma moto, wakamchimbia shimo. Hata kitendo cha kumchukua na kumtupa wameshindwa kwa ukali wa ule moto, wakamtupa kwa minjaniq, kwa manati, hali ya kuwa yeye anatupwa anaingia katika moto. Nabiyullah Ibrahim wa huwa ala alsinati al-lahab, anasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Anarudia hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu ananitosheleza na ni mbora wa kutegemewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wake ilikuwa nini? Faqulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wanazuoni wa tafsiri unasema Allah hajasema iwe baridi tu, manake baridi inaua, lakini alisema baridi na salama kwa Ibrahim. Kwa sababu gani? Dhanna yake kwa Mola wake imejaa.